Habari, naitwa Julia. Niko hapa kukusaidia. Mazungumzo yetu yatabaki kuwa ya faragha na ya siri. Usijali, tunatoa habari salama ya kutoa mimba na tunaweza kukuongoza kupitia chaguo katika nchi yako. Kila siku, watu kote ulimwenguni hutafuta na kupata utoaji mimba salama. Utoaji mimba ni kawaida. Inakadiriwa kuwa mimba moja kati ya nne huishia kutoa mimba kila mwaka. Safe2choose inaamini kwamba kila mtu anapaswa kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi juu ya mwili wake mwenyewe. Tunatoa miongozo ya habari kwenye tovuti yetu na kupitia washauri wetu kwenye utoaji mimba na vidonge, utoaji mimba kwa kufyonza, utoaji mimba wa upasuaji, usimamizi wa kuharibika kwa mimba, utunzaji wa baada ya kutoa mimba. Ni juu yako kuamua ni njia ipi inayofaa kwako kutoa mimba kulingana na mahali unapoishi, muktadha wa kisheria, bajeti yako, umri wa ujauzito na chaguo la kibinafsi. Ndani ya wiki 13 za kwanza za ujauzito wako, unaweza kuchagua kutoa mimba na vidonge nyumbani kwa msaada wa mkononi wa washauri wetu au upelekwe kwa kliniki kwa mtoaji mimba. Baada ya wiki 13 za ujauzito, washauri wetu watakupeleka kwa mmoja wa watoa huduma wetu wa matibabu anayeaminika katika nchi yako kufuata sheria za eneo lako. Wataalamu katika mtandao wetu wamefundishwa hivi karibuni katika itifaki za matibabu na wanakaribia kila kesi kwa huruma. Tangu kuanzishwa kwake, safe2choose imepokea mamilioni ya ziara kwenye tovuti yake na imeambatana na maelfu ya watu ulimwenguni. Timu yetu ya washauri waliofunzwa kimatibabu huzungumza lugha yako. Wako hapa kukupa habari sahihi na msaada ili kufanya uamuzi wako mwenyewe bila hukumu popote ulipo. Pia tunapambana na unyanyapaa kwa utoaji mimba kwa kuunda nafasi salama na jamii kushiriki hadithi zetu za utoaji mimba.
La conversation avec safe2choose était respectueuse et informative.
safe2choose के सलाहकार बहुत ही दयालु हैं और उनकी सेवाएं मेरी उम्मीदों से भी बढ़कर रहीं।
Magaan na ang loob ko at para bang nararamdaman kong nasa tabi ko lang sila na sinasabing magiging maayos ang lahat.
Su información me ayudó a continuar con mi vida y decidir qué hacer con mi propio cuerpo.
Haikuwa wakati rahisi kwangu. Nilikuwa peke yangu katika hili na nilifanya kila kitu peke yangu. Lakini nilikuwa na bahati sana kuwa nilikuwa na wewe kwa msaada wa maadili.
Ela esclareceu minhas dúvidas e me orientou de acordo com os protocolos da Organização Mundial da Saúde.
Popote ulipo ulimwenguni, sisi ni mbofyo mmoja kwa ajili yako. Wasiliana kwa mazungumzo ya moja kwa moja kwenye tovuti yetu ya www.safe2choose.org/sw au kwa barua pepe kwa info@safe2choose.org.